Wakati ambapo kampeni za uchaguzi zimeanza hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, baadhi ya wagombea wamejiunga naye Moise Katumbi. Tumezungumza naye Patrick Mundeke wa chama chake Moise Katumbi.
Shabaha ni kumpindua Bwana Felix Tshisekedi na nashukuru kwa kuona Bwana Austere unafika hapa saa hizi. Nimependa nikupe habari rambirambi ya kwamba Mheshimiwa Moise Katumbi atafika hapa Goma hii siku ya ine. Umepata habari wa kwanza kwa watu wa pasha habari wa Goma. Shabaha ni kumpindua Bwana Felix Tshisekedi. Na watu wote ambao wanapenda Kongo wanakuja kujiunga na ndugu yao Moise Katumbi kwa sababu wanaona kama anaweza kuweza hiyo vita, anaweza kubadilisha hiyo mambo. Ndio maana wamekuja kujiunga na Mheshimiwa Moise Katumbi ili tuweze kuhakikisha kama Bwana Tshisekedi ameondoka madarakani, na inapashwa na tunapashwa kumuondoa madarakani.
Na pengine
Tutazunguka sisi, tuna ndege kama kenda, tunamshinda hata ndege, tuko organize, tuko tayari kwa kukamata helikopta, kwa kukamata ndege, kwa kukamata kila kitu ili tuweze kufikisha hiyo vita kwa mwisho.
Kuhusiana na muungano huo tumezungumza naye Auguste Kapila, msemaji wa UDPS, chama kinachomuunga Rais Felix Tshisekedi mkono.
Muungano wa viongozi wa upinzani wakati wanajiweka pamoja, ni kusema iti wapate mtu mmoja mwenye anaweza akatutoa katika madarakani. Ni kisiasa, tuko katika kidemokrasia na ile inaweza ikawezekana. Na juu unajua kama wanakuwa na mtu mmoja atapima kufanya ile anaitwa campaign na inaweza ikasukuma kidogo, lakini sisi kama chama cha utawala na rais wetu mwenye iko tena mgombea wa kiti wa urais, sisi hatuogope hata kitu kimoja, kwa sababu unajua Union Sacrée yenye inaunga mkono vyama vyote vyenye viko katika madaraka, wanaunga Rais Tshisekedi mkono, na kule njo kuko vigogo, kuko watu wazima, watu ambayo washafanya jina kubwa sana katika siasa ya nchi yetu. Lakini ngambo ya upinzani, unajua wangali wanatafuta kabisa kupima kupata kiongozi mmoja mwenye anaweza akasimamia upinzani yote.
Je, huu muungano unaweza kuwaogopesha, kuwatisha?
Na ile muungano haiwezi kutuogopesha au kututisha, kwa sababu sisi hatuoni kabisa mtu mwenye anaweza akasimamia ile kabisa kikundi ya upinzani kututisha. Hatuogopi hata kitu moja. Wenye walibakia pale wako watatu au wanne hivi, hawana ile kabisa ile nguvu ya kusimama kufanya kabisa vita kulingana na siasa ya Union Sacrée. Lakini gisi wanaenda, wengine wanaenda ngambo ingine na wengine ngambo ingine, wenyewe wanabakia ni wadogo sana, hawana kabisa ile nguvu sana ya kisiasa yenyewe inaweza ikatutisha sisi. Hatuogopi hata.
Lakini wamesema lengo kubwa.
Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wasemaje? Huyu hapa Iber Masomeko.
Kwa huu muungano ya upinzani, mimi nawaza kwamba upinzani kwanza kuungana ngizi ingepashwa ungana, kwa sababu mpaka sasa kunakuwa muungano ya chama ya Bwana Moise Katumbi na Matata Ponyo na wengine wakandida wenye habana nguvu sana, kwani Bwana Seth Kikuni na ule mwingine wa huko West. Mimi nawaza kama hiyo upinzani itakuwa na nguvu sana kwa sababu chama cha Bwana Denis Mukwege haikuingia mu hiyo coalition, ndio ingepashwa patia upinzani nguvu kwa kusema iresiste ku uchaguzi itakuwa. Lakini hapa tunaangalia kama Bwana Mukwege anabakia ngambo yake na ile coalition haitakuwa ya nguvu sana, kwa sababu mwenye iko ndani na nguvu ni Moise Katumbi tu. Ingepashwa wezekana kama Bwana Mukwege naye anakuya ile coalition ile, upinzani ingepasha kuwa nguvu sana.
Utafahamu kwamba shughuli hizi za uchaguzi zikiwa zinaendelea, bado mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuna changamoto nyingi ikiwa ya ukosefu wa usalama. Mji wa Butembo, mwandishi wetu Serge Sivanzire amekuwa amefuatilia kampeni hizi za uchaguzi.
Hmm?
Patro. Sawa.
Uchaguzi umeandaliwa na sisi kama wagombeaji tumejipanga sawa sawa. Kwa leo kampeni imeanza na tumeanza kuwaambia watu ya kwamba nchi yetu ina lazima ya mabadiliko, hasa zaidi sana kwa wale wanabunge ambao wanapashwa tengeneza sheria na wale ambao wanapashwa endelea kufaa uchunguzi kwa wale ambao ni marais ambao wanatumika kazi ya serikali. Na sisi tumejipanga sawa sawa, lakini tunajua kama uchaguzi umeandaliwa kwa wakati wa shida, kwani kunakuwa mitaa zimoja zimoja ambazo zinakuwa katika vita na kwa sasa hawatachagua, na ni sherti wale wanabunge ambao watachaguliwa, wakati tutachaguliwa tuende tukatumika ili amani uweze ikarudi katika zile maeneo ambazo hazitaweza kuchagua na hata zingine ambazo zitachagua lakini wanaishi katika hali ya wasiwasi, sawa mtaani Beni na Ituri. Na tujue kama katika mkoa wa Ituri watu wanaendelea kuuawa, katika jimbo la Beni katika mtaa wa Beni watu wanaendelea kuuawa na vita inaendelea katika mtaa wa Rutshuru na Masisi. Na ni sherti wakati tumekuwa na wanabunge wapya ambao wataleta changamoto njipya katika ubunge, waweze wakasaidia waongozi wa serikali kwa kupata mbinu nyipya ambazo zitasaidia kwa kuleta amani. Sisi tumetayarisha mikakato, tumetayarisha mambo ambayo tutaweza tukawaongelesha wale ambao watachagua, tukiwaonesha kama ni sisi tunastahili, kwani wale wengine ambao walikuwa wametumika miongoni mwao muna wale ambao wameshindwa, lakini ni sherti walete watu wapya, na tunaendelea kuwahimiza watu. Tunaingia katika vikundi, tunaingia katika makanisa, tunaingia kwenye watu ambao wamekuwa kwa umati. Hata sisi tunawaita katika vikundi, katika nyumba za tuseme salle de conference, na huko tunawaelezea ni nini tunapendekeza tuende fanya kusudi tuweze tukaleta changamoto nyipya katika uongozi wa nchi.
Mjini DRC.
Mfumo wa kampeni tunaona kwanza kameanza na tunaona kama watu wako déjà mu show, manake wa candidat wako wanazunguka déjà, tunaona gari zao zinapita bo, tunaona photo zenyewe zishakuwa déjà na manimero ba tunakuta kama ni vitu wenyewe viko vinaenda, maana viko déjà marche. Sisi kama vile raia tunaomba kwanza wakandidati wakuwe watu ambao wanakomaa, manake ni kuwa wakomae kwanza kisiasa na pia wakuwe na nidhamu ya kwanza katumikia raia, isio watu ambao wanajiangalia wenyewe waone maslaha yao wenyewe, maana watumikie tumbu zao ama familia zao, lakini waone kwanza maslaha ya raia yote nzima ya Kongo kwanza.
Komaa kivipi?
Ikiwa atakuwa ni wa Kongo basi akuwa ni candidate kwa nani, kwa election nationale, provinciale, basi akuwe kwanza aone maslahi ya wakongomani wote.
Jina?
Jina mimi ni Mbusa Kisaka Ibrason.
Tunawapenda sana Kivu Kote Express kule tunawapenda kwa kishindo, tunakuya na numéro 108 bashofere ya Goma. Tunajua élection ilikuwaka, tunajua élection itakuwa tena. Hapa chakula mtu mwenye anastahili, chakula mtu mwenye anafaa kwa maisha yako.
Shughuli za kampeni, wafanya kampeni wao wanaziona sawa, mais sisi wakaaji hatuzione sawa.
Nyinyi mlipenda zikuwe namna gani ili muone sawa?
Sisi tunalaga kusudi ikuwe sawa, watuambie ene ni kweli, malgré wanapublier ndani ya kufanya campagne, mais si hatuwaone sawa, juu abiko natuambia kweli, abatufanyiziaka yenye tunalaga.
Unapenda wafanye nini?
Sisi tunalaga kwa amani, vyenye balienda vyenye wanatuambiaka haiko njo vyenye wanatutendeaka. Sisi tunalaga ku amani, njo yenye tunalaga. Tunaenda kupori tunatoka, tunaenda kumasoko tunatoka. Sawa, hapa tuko kwa wakati ya solde, mais hakuna baclients, waclients wengi washakufa. Sasa tunaikala huku kwa bure. Sasa tunalaga ku amani, mwenye tena tutetee aende tutetea kweli.
Ulisema tena kwa majina?
Kasoki.